Refresh.
Hongera Shemlaki, hongereni sana kwa kweli, tumefurahi na we are so excited kwa maisha yenu mapya, na kwa kweli Mwenyezi Mungu afanye baraka zake na heri zake kwa mwanzo mzuri. Na sisi kama tukwambie tu ukweli, mashemeji zako na familia nzima tuko upande wako kwa 1,000,000%, jambo ambalo tumeliombea kwa muda mrefu, kaka yetu anafahamu. Kwa hiyo mashemeji umewapata, kazi tu kwako wewe mwenyewe, na natakia kila la heri inshallah. Ama baada ya vificho ficho tutakatufanya mambo hadharani sasa, tukatufanya balaa tena, tujimwaemwae.
Tarehe 26.
Ya, wewe tu tutaka sisi tujimwaemwae muda huu tena. Tushadhalilishwa sana, tushachoka, tunataka sisi tujitape.
Sawa, na moja kati ya story kubwa wiki hii hapa bwana ni kuhusiana na ndugu yetu kutokea hapa hapa Usafini, Maalim Zingizi, ndugu yetu Ricardo Momo.
Okay.
Ndugu yetu bwana ameoa.
Jamani.
Amevuta jiko mashallah.
Mashallah, mabruk.
Na tuliona kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wake au sio bwana, akionyesha video call, yani Diamond pamoja na Ricardo Momo walikuwa wakizungumza pamoja na huyo mke mpya sasa wa Momo, wakiwa wanazungumza video call wakati zile shughuli za kufunga ndoa zimekamilika pale.
Okay. Okay. Lakini bana tuko na mbea wa taifa mwenyewe anavyojiita, Juma Lokole.
Juma Lokole
Kuna namna ambayo imeonyesha kwamba amefurahi sana ndugu yetu Ricardo Momo kupata jiko, mke wa pili. Lakini sasa kwa upande mwingine ambao kutoka kwa ndugu yetu Juma Lokole kwamba ameonekana kama akirusha sana vijembe kwenye mke wa kwanza, yani kwa Malaika, kwa sababu imeonekana kwamba kwa nini useme kwamba mtoto ni mbichi, mtoto mteke mteke, mtoto jojo.
Kwa Malaika eh? Kuna sehemu moja niliona Lokole anasema, nadhani ilikuwa ni kwenye posti yake, akasema bora jinamizi limeondoka.
We.
Sasa kwamba yule aliyeko mke wa zamani jinamizi,
Mimi sijui, lakini kwa sababu tuko naye hapa ndugu yetu mbea wa taifa atuambie za ndani.
atupe za ndani kuhusiana na ndoa hiyo.
Yes.
Yeah.
Mimi ukiniambia kuhusu Ricardo Momo, Ricardo Momo mimi kusherehekea sijui nini sijui nini, hapana. Mimi namjua Ricardo Momo. Sijajua kama Ricardo Momo alishawahi kuoa. Ricardo Momo mimi najua sasa hivi kaoa juzi, ndio ndoa yake ya kwanza.
Juma, kwamba unataka kuniambia hujui kwamba Ricardo alikuwa amemuoa Malaika Cute?
Ndo nani? Ricardo kamuoa Malaika?
Malaika umjui?
Malaika anaolewa? We mswale mtume, we mtoto.
Mariam basi tuseme jina lake halisi Mariam.
Mke wa mtume wewe. Sheikh, unakosea, unakufuru.
Hujui kabisa kama kulikuwa kuna ndoa kati ya Ricardo Momo na Mariam Malaika Cute.
Ricardo hakuoa. Ricardo alicheza pati yake vizuri kama mtangazaji wa sport. Alikuwa katika moja ya vitu ambavyo labda lilipo matangazo. Lakini swala la kuoa mimi sikumbuka kama Ricardo ameoa, lakini nakumbuka huyu binti mbichi, binti mdogo mwenye stara zake, binti aliyefundwa na wazazi akafundika, binti ambaye anaelewa nini thamani ya kuitwa mume, ndo huyu hapa ambaye yeye ndo chaguo lake. Hayo mengine yalikuwa maigizo tu.
Kule kulikuwa hamna stara kule.
Labda walilipa kwa sababu ya kupushiwa waende mjini, lakini sio Momo si maarufu, maarufu alhamdulillah. Labda alilipwa hela, lakini kuhusu ndoa sisi tunajua Momo hii ndo ndoa yake ya kwanza.
Malaika Cute nyamu mjui.
Mimi simfahamu kiukweli, unanikosea. Au yule unamzungumzia Malaika yule mwimbaji yule
No, sio Malaika. Kuna dada mmoja hivi ana shape, ametengeneza jishape lake yule.
katengeneza?
Si wanasemekana hivyo?
Mimi sijui. Hapo unaniacha dilema, simfahamu kweli.
Na huyu bibi ambaye sasa hivi
Mimi msema ukweli, kwa hiyo ningekuwa namjua basi ningekunyoshia maelezo.
Sasa mbona ulikuwa unafurahia kwenye mitandao ya kijamii bora jinamizi limeondoka si?
No. No, mimi unajua niko hivi. Mimi napenda taarabu. Na hususan kipindi ambacho nafanya ni kipindi cha mashamshamu, kipindi cha Kiswahili. Ni umbea kidogo na taarabu kwa wingi. Kwa hiyo kuimba taarabu, kujua taarabu ni vitu vya kawaida. Mimi napenda sana hizo nyimbo. Umeelewa, mtu wa pwani mimi Sheikh. Usijisaulishe hilo. Kwa hiyo mimi labda kwa wakati ule nilijisikia kuimba taarabu, mtu akasema nimemwimbia mtu. Mimi sijamwimbia mtu Sheikh. Mimi mahusiano yake labda kama ndo alikuwepo, mimi ananihusu nini? Sijachangia ubani, sijachangia kumapproachia, sijachangia chochote. Kwa hiyo Mimi nachojua hii ndio ndoa yake ya kwanza. Bismillah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu amuepushe na husda za dunia, Mwenyezi Mungu amuondolee magugumizi ya dunia, Mwenyezi Mungu amwepushirie mbali wenye macho ya husda na husadat.
Wakati tunazungumza kuhusiana na huyu binti mpya ambaye ameolewa, ukasema binti mbichi kabisa, ukaongeza mbali.
No. No. Binti ana vipele vya jioni, binti ana macho. Kwanza ukimwangalia ubinti, anaongea pale na Diamond kwenye simu, binti iko hivi, mtandio kaufunika hivi. Ndio stara, mtoto wa kike anatakiwa kuwa hivyo. Ukiona mtoto wa kike tulicho kalitumbua hivi, siku ya ndoa macho katoa hivi, anapunga jua tatizo hili.
Tatizo.
Nungu nungu limeingia kwenye familia.
Kwenye familia. Okay. Kule stara hamna, si ndio?
Wapi?
Kule kwa zamani kule kwenye maigizo uliposema.
Maigizo tu alilipo tu afanye promo. Sasa kuna watu wafanya biashara ndio kupelekwa mjini, kwa ilikuwa maigizo tu, wala kwa sio ndoa. Mimi nakumbuka hiyo ndio ndoa yake ya kwanza hii.
Sasa ndani bwana inasemekana bibi analalamika. Yule wa maigizo ule unasema Malaika cute huyo, analalamika bwana, anadai kwamba wewe wenyewe mmetumwa, si kwenda kumsema na nini.
Kazi au?
Analalamika nyinyi mmetumwa kumtukana, kumchafua.
Mimi yani nimetu.
Yaani mnashadadia hii ndoa mpya, mnashadadia yani mmetumwa.
Wewe unamzungumzia nani? Kwani yeye kaolewa? Maana ujitutumue hivyo umeolewa, yeye kaolewa. Huyo unamzungumzia yeye kaolewa?
Kwani hakuwa na ndoa?
Mimi sijui hata kama sijui mimi, labda familia yake wanajua, muulizeni mwenyewe Momo.
Kuwa na ndoa bwana.
Mimi sijui, mimi najua hii ndio ndoa ya kwanza na ndio nimepokea kwa mikono mimi. Kama mimi ndugu yake namjua, mimi namjua Momo. Namjua Momo toka kipindi anavaa Answali Suna.
Kwa kumalizia Juma, umetuambia ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Vibaya mno.
Sawa. Lini pengine labda mambo ya sherehe?
Shemeji wa taifa, utatangaziwa na utaona taratibu zote. Ndoa tunayo, yani jua tu ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yani nitaingia mlangoni hata na mguu.
Wenye husda unawaambia nini?
Wenye husda waendelee na husda zao. Sisi kwetu raha tu. Vipele vya homa sisi kwetu tushavipiga kikono. Tuna raha.
Nakubali.
Wewe bwana harusi ananenepa, ananawiri, ananyuruturika. Alhamdulillah nuru imerudi. Alikuwa anafuba.
Kule alikuwa apate hata muda wa kukaa na nyingi.
Asubutu. Kutwa ipo kwa Santos. Magomeni. Tukamuuliza huyu anaimba taarabu.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.